Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa upande mwingine siku ya jana tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kumtambulisha Zoran Maki kuwa kocha mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kocha huyu mwenye uraia wa nchi tatu, yaani anatokea katika nchi ya Ureno lakini ana uraia wa nchi ya Serbia pamoja na Slovakia, aliweza kutambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja kuweza kukinoa kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine tukienda kuitazama CV ya kocha huyu anaofahamika kwa jina la Zoran Maki, basi ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana na ligi za Kiafrika. Msimu wa mwaka 2017 2019 alifundisha klabu ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola. 2019 2020 aliweza kuifundisha Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca ya nchini Morocco, na msimu wa mwaka 2020 2021 alifundisha Al Hilal Club ya nchini Sudani, na msimu wa mwaka 2021 aliweza kuifundisha CR Belouizdad ya nchini Algeria, lakini msimu wa mwaka 2021 aliweza kuifundisha Al-Tai ya nchini Saudi Arabia. Kwa upande mwingine kocha huyu ukiangalia CV yake imeshiba kweli kweli, kwa sababu ana uzoefu na ligi za Kiafrika, kwa sababu amewahi kuiongoza klabu ya soka ya Primeiro de Agosto ya Angola, Wydad Casablanca, Al Hilal Club na CR Belouizdad ya nchini Algeria. Mafanikio ya kocha huyu basi, mwaka 2018 aliweza kuipeleka klabu ya soka ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini ameweza kuifikisha Wydad Casablanca msimu wa mwaka 2019 2020 robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na msimu wa mwaka 2020 2021 aliweza kuifikisha Wydad Casablanca hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mafanikio mengine ambayo ameweza kuyapata ni kuipatia klabu ya soka ya Algeria CR Belouizdad ubingwa wa ligi kuu ya nchini Algeria. Bila kusahau katika nchi ya Angola vile vile alishawahi kuipatia klabu ya Primeiro de Agosto ubingwa wa ligi kuu ya nchini Angola. Kwa mara ya kwanza Primeiro de Agosto waliweza kutwaa ubingwa huo, ikiwa ni rekodi ambayo iliweza kuwekwa na kocha huyu anaofahamika kwa jina la Zoran Maki ama Zoran Momčilović, miongoni mwa makocha ambao kwa upande mwingine Simba wameweza kumchagua kama kuwa head coach kwenda kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi kunako michuano mikubwa. Sasa kwa upande mwingine, nini Simba wameweza kumwekea, ni malengo gani ambayo Simba wameweza kumpa Zoran Maki? Klabu ya soka ya Simba kupitia kwa Ahmed Ally wameweza kuthibitisha kocha huyu ameweza kupewa malengo matatu makuu ya klabu ya soka ya Simba, ndio maana wameweza kumpa mkataba wa mwaka mmoja. Kocha huyu ameambiwa atwae ubingwa wa ligi kuu ya NBC ambao Simba imeweza kuupoteza ndani ya msimu huu. Simba Sports Club wameweza kumpa malengo ya kutoa kombe lile la Azam Sports Federation Cup ama kombe la FA. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kumpa malengo ya kufika hatua ya makundi, yani kuipeleka timu hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kuipeleka hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kilichobakia kwa sasa kocha ni kutoa mapendekezo yake ya wachezaji ambao atakwenda kuwasajili ndani ya kikosi cha Simba. Licha ya Simba kuanza kufanya baadhi ya sajili, basi kocha atakwenda kutazama ni wapi aboreshe zaidi. Sasa mara baada ya kocha huyu kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, naye pia ameweza kutoa kauli kuhusiana na ujio wake kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Cha kwanza ameweza kufurahia kuja kufundisha Simba, ni klabu kubwa, ni klabu ambayo inatazamwa sana ulimwenguni. Kisha kwa pande mwingine kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kuandika hivi new step, akimaanisha kwamba hii ni hatua nyingine. Afu kaandika hivi let's start Simba Sports Club, akimaanisha kwamba Simba inakwenda kupata hatua nyingine, kwa hiyo ni muda wa Simba pamoja na mashabiki na viongozi kuanza kutengeneza historia kunako bara la Afrika. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na ujio wa kocha huyu. Je, unamwona kocha huyu akiipeleka Simba wapi? Je, ataweza kuongeza mkataba ama Simba itamfukuza? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.